Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole akaweza kumjibu mzazi mwenzake na IBRAH wa Konde Gang, IBRAH msanii wa HARMONIZE, baada ya huyu bwana mzazi mwenzake na IBRAH kuja na kufanya interview na kufunguka mazito kuhusiana na Juma Lokole kulipwa ili aweze kutrendisha kiki ya HARMONIZE na KAJALA Masanja kuachana. Juma Lokole amelipwa ili aweze kutrendisha kiki ya HARMONIZE na KAJALA Masanja kuachana. Huyu mzazi mwenzake na IBRAH anasema HARMONIZE na KAJALA hawajaachana. HARMONIZE na KAJALA bado wako pamoja. HARMONIZE na KAJALA bado ni wapenzi na wanaishi pamoja, lakini ndo hivyo wamepanga wafanye kiki ili tarehe 25 kwenye show ya HARMONIZE itrend, watu waifuatilie, ipate mashabiki wengi. So huyu mwanamke anasema bwana Juma Lokole alifuatwa na HARMONIZE na akaambiwa kwamba bwana, achukua milioni 5 ili uweze kunitrendisha kwamba bwana mimi na KAJALA Masanja tumeachana, lakini Juma Lokole akawa amekataa. HARMONIZE akamuongeza Juma Lokole milioni 7, Juma Lokole akawa amekataa. Juma Lokole akaongezwa milioni 10. Juma Lokole basi akasema we, siwezi kuziacha hizi pesa. So akawa amekubali kuchukua milioni 10 ili aweze kumtrendisha KAJALA pamoja na HARMONIZE kwamba wameachana, ili siku ya tarehe 25 iwe ni kubwa mjini. Sasa huyu mwanamke anasema hivi, tumsikilize alafu tuangalie ni kitu gani ambacho Juma Lokole kaweza kuzungumza, kaweza kumjibu huyo. Tunafahamu Juma Lokole hawezi kubaki nyuma kwenye swala zito kama hili, au sio?
Kiukweli Juma Lokole amelipwa na HARMONIZE. Alifuatwa mara ya kwanza akapewa milioni 5 akakataa. Akamwambia basi milioni 7 akakataa. Walipomwekea milioni 10 mezani akakubali kwamba okay basi nitafanya hivyo, ila ni kiki tu ya kuitrendisha ile show ya tarehe 25. Yeah. Ila hamna kuachana wala hizo zote ni kiki tu.
Unaona bwana. Kwa hiyo sasa huyu mwanamke anaongea kabisa kwa kujiamini kwamba bwana Juma Lokole kalipwa. Juma Lokole kalipwa milioni 10, 10 milioni ili aweze kutrendisha hiyo kiki. Unaona bwana, kutrendisha hiyo kiki ili watu waifuatilie kwa ukaribu.
Kwa sababu ukiangalia watu wengi walikuwa wameconcentrate na mambo mengine, yani kiasi kwamba isingekuwa na uzito kiasi hiko, lakini sasa hivi kila mtu yuko Konde KAJALA, Konde KAJALA. Kwa hiyo hata ikija kwenye hiyo event akaonekana KAJALA na Paula, yani lazima ita trend tu watu kwamba tulijua wameachana, yeah.
Kwa milioni 10.
Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo, Juma Lokole akaja akasema kwamba mngese mkubwa huyu, mngese mkubwa huyu. Hiyo nimegeuza, lakini alikuwa ameandika hapa tusi kubwa sana. Sasa wana mpumbavu mkubwa huyo, tena akome kabisa kunitia ndizini, tena akome kabisa kunitia ndizini. Akome kabisa kunitia ndizini, akamfyonza. Anasema mpumbavu mkubwa huyo, mngese mkubwa huyu. Anasema tena akome kabisa kunitia ndizini, akaweka emoji, akamfyonza pale. Akaja akasema Juma Lokole tulia hivyo hivyo, dawa ikuingie. Kwa sababu kwamba acha kupanic brother. Kwa sababu kwamba kumbe vinakuumaga vya kusingiziwa. Kwa sababu kwamba anakukumbusha tu huyo sio bro, ni mwenzenu, kina dada mumpokee. Unaona bwana, huyu hapa mwingine akaja akasema ukome Juma Lokole, kumbe umelipwa. Juma Lokole kumbe umelipwa. Huyu akaja akasema Juma Lokole kamata mwizi wewe, kumbe umelipwa. Alafu nakuja kutuletea upumbavu wako hapa. Wengine pia akaja akasema kwamba huyu naye udangaji, mdangaji katokea wapi? Anasema si bora angeendelea tu kwa kudanga kuliko kutupigia kelele sisi bure. Kwa sababu kwamba Juma Lokole akamatwe mara moja, no matter what. Huyu akaja akasema kwamba huyu anatafuta kiki ya kuachia ngoma yake huyu. Kwa hiyo mwanamke naye jamani amesharudi kwenye muziki ati eti huyu atakuwa anatafuta kiki ya kuachia ngoma yake. Mwingine akaja akasema huyu naye kuzaa tu na IBRAH kashakuwa mwanafamilia. Yaani kila kitu anakijua du. Anasema nenda zangu Moshi mie. Nikale sikukuu da pamenishinda. Akaja akasema du, umenichekesha hatari sana. Kwa sababu kwamba nyie kama kweli watakuwa hawajaachana, mbona mimi nitaumbuka? Anasema sijui sura yangu nitaiweka wapi. Kwa sababu kwamba mimi bado sikuitika. Anajua hii Hiyo sio kweli nilisema. Mwingine akaja pia akasema kwamba kama inakuja vile, anasema alafu inakajaa. Mwingine pia akaja akasema hata mimi nahisi hivyo aisee, wale watu wamepanga kiki tu, haiwezekani Juma Lokole kumpokea Kajala Masanja ghafla na kuwa mabesti. Ila mbona mwenyewe Kajala Masanja aliposti alisema anajuta sana kuwa na HARMONIZE. Mwingine akaja akasema du, huyu mdangaji naye apitwi, hebu acha uongo bwana, huo ni uongo. Huyo akaja akasema kwamba huyu mdangaji naye katokea wapi? Yeye mwingine akaja akasema kila mara anawaambia huyu amerukwa na akili jamani. Kwa sababu kwamba no matter what, sisi tunajua wameachana. Kwa sababu kwamba hana milioni 10 ya HARMONIZE ya kumpa Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Tanzania wanajaribu kuangalia maisha ya watu zaidi na sio ya watu wengine. Kwamba Tanzania wanajaribu kuangalia maisha yetu zaidi na sio ya watu wengine. Hapa mwingine akaja akasema kwamba ndio hapo ushayatazama mpaka kucomment na kuyatazama. Akaja akasema no matter what, no matter what. Anasema kona hii ilikuwa ni kiki jamani. Kwa sababu kwamba si nasemaje huyo? Anasemaje hawa wanafunzi serikali wachukulia hatua za kufanya interview watu kwa mambo yasiyo, kwamba kwa kufanyia interview watu kwa mambo yasiyo wahusu. Mwingine pia akaja akasema ngoja tusubiri upande wa mrembo Juma Lokole mwenye wowowo lake mjini. Sasa kwamba huyo naye bwana katokea wapi jamani? Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo unilipe, kwamba kwa hiyo unilipe kunipokonya gari. Anasema kwamba nikuue ndo na sijui maana gani, sijamuelewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nilisema hawa watu wamepanga, sio kweli. Anasema la leo tumefikia mwisho. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe ndivyo hivyo. Watu baadhi wanaamini, wengine wanakataa. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.